Danieli 12 mstari wa 3. Danieli 12 mstari wa 3. Soma mama. Soma. Daniel chapter 12 verse 3 inasemaje? Tunaongea kuhusu your light must shine.
Danieli 12:3 inasema hivi: na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele.
Inasemaje? Asante mami. Pigeni mama makofi, pigeni mama makofi. Nasoma vizuri. Imagine huko tu pale nasema pigie mama makofi na upige. Na kesho utakuwa unaimba hapo unasema tumuinue Bwana, ati tupige makofi. No. Pigie mwenzako makofi maana wewe nao utakuwa hapa na utahitaji kupigiwa makofi. And those who are wise will do what? Will shine. Wale wote ambao wako na nini? Hekima. Watafanya nini? So ndiposa uangaze unastahili kuwa na nini? Hekima. Biblia inasema katika kitabu cha Luka ya kwamba Yesu alipo baada ya kutoka kuwekewa wakfu akiwa mtoto mdogo miaka 12, ya kwamba baada ya kuwekewa wakfu, I mean, akiwa mtoto mdogo, Biblia inasema na Yesu mtoto akakua akaongezeka maarifa na hekima kwa Mungu na kwa watu. Sisi tunastahili kuwa namna hiyo, tuongezeke hekima. Tukiwa na hekima tutang'aa, tutaangaza. Bwana asifiwe sana. And those who lead many, na wale waongozao wengi watafanya nini? To righteousness. Like, napenda hiyo the last part mami. Like the stars forever and ever. Kwa mstari wa 3. Watang'aa kama nyota milele na milele. Wale ambao wanaongoza watu wengi kwenye haki, waende kwenye haki. Watu wa Mungu, najua in as much as we will try to pray mpaka tutoe makamasi katika njia moja kwenda kwingine, tutakapotoka hapo nje maybe tutatusi mtu, tutaangalia mtu tumtusi. Tumeitwa kutembea katika haki. Maana it is only God ambaye kwamba ako na haki, yeye ni mwenye haki 100%. This is what I mean. We are called to walk in righteousness. Sasa, so in as much as tunakaa tukiendelea, tunastahili kutubu kila wakati, kila wakati, kila wakati, maana tunastahili kukaa katika righteousness, kutembea katika righteousness ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Now, brothers and sisters, the scriptures presented us to us this morning is a very powerful, persistent image. Kwamba hii injili ama huu mstari ambao tumeusoma asubuhi ya leo ya kwamba ninyi ni nuru ya ulimwengu. Na tumeangalia katika kitabu cha Danieli vile tunaambiwa kwamba wale walio na hekima watafanya nini? Watang'aa. Kwamba injili hii is very powerful and persistent. Kwamba ninyi ni nuru ya ulimwengu. Maana yeye mwenyewe Yesu anapokuja, Biblia inasema kwamba I am the light of the world. Na huku mbele amesema kaeni ndani mwangu nami ndani mwenu. Which means when Jesus is in you, you have that light. So you must shine. And that's why this morning tunasema lazima uangaze. Ndiposa ukaweze kula haya matunda. Heri wale walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Ndiposa ufalme wa mbinguni kuwe wako, lazima uangaze asubuhi ya leo. Heri wenye huzuni, maana watafarijika. Ukiwa na Yesu ndani mwako, wewe utafarijika, maana wewe una mwangaza ndani mwako. Asubuhi ya leo you must shine. Heri wenye upole. Hapa sasa ndio shida iko. We, hebu watu ukanyagwe tu kidogo kwa matatu kama unaenda town. Ile macho leo unaangalianga huyu mtu, na wewe sasa ni apostle. Aja.